Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the former Vice President wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na party leader wetu wa chama cha DAP Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ningependa kuwasalimu hamjambo. Kwanza kabisa mimi ningependa kusema leo tumekuja hapa kumpongeza ndugu yetu Eugene Wamalwa kwa kuunda chama, chama ambacho ameonyesha kwamba ni chama ambacho kinaamini kwa maadili fulani. Unajua kuna wenzetu ambao wamezoea kuunda vyama, alafu hizo vyama zinakuwa kiosk, zinakuwa za kufanya biashara. Hiyo biashara ikiisha wanafunga hiyo chama. Mmeona ndugu yetu Musalia Mudavadi aliunda kioski yake akafanya biashara na Waluhya, akimaliza kufanya biashara na Waluhya akafunga hiyo kiosk, akaenda kuweka stock yake kwa wholesale ambayo inaanguka. So mimi nimekuja hapa na nimesikia watu wamesema sana kwamba ule Kasongo mpaka aende nyumbani. Ningependa kuambia, juzi tumeona chama cha UDA kinashikana na chama cha ANC. Na nikashangaa sana, nikaona watu wanasaini makaratasi hapo, wanasaini. Tungependa kuwatangazia kwamba wale walikuwa wanafanya sarakasi, wale watu wako na register ya UDA, wako na makaratasi ya UDA ni huyu Gachagua na Cleophas Malala. Sisi ndio tuko na makaratasi ya hiyo chama. So wanafanya sarakasi. Membership ya UDA yote 60% ilikuwa kutoka mlima na iko hapa. So mna sign makaratasi bila members. Mna sign makaratasi ya nini? Maja ya kufanya nini? 60% of your members are out. Wale wachache 20% tumetoka. Sasa wewe unachukua 20% ya UDA ambayo ilibaki na ANC ambayo haina kitu, mnashikanisha. Sasa hiyo ni maji ya aina gani? So ningependa kuambia nyinyi viongozi ambao mko hapa, nyinyi ndio mtakomboa Kenya yetu. Na mimi nasikia mnasema ati 2027 Kasongo mpaka aende nyumbani. Ningependa kuambia you have a responsibility to save Kenya right now. Hatuwezi achilia ati tuachie huyu jamaa miaka 3 aendelee kuzamisha nchi yetu.